Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Katika makala hii tuangazie suala la kilimo cha karanga. Karanga ni moja ya mazao maarufu sana duniani sababu ya matumizi yake kuwa na uwanja mpana wa kutumia, hasa upande wa chakula, lakini pia chakula hicho kikiwa kimegawanyika katika sehemu kuu mbili, ambapo tunapata mafuta, lakini pia mabaki yatokanayo na mafuta hayo yakitumika kama chakula. Zao hili la karanga limekuwa likitumika sana kibiashara na jamii ya watu mbalimbali ndani na nje na dunia nzima, huku karanga hizo zikiboreshwa kwa njia tofauti tofauti na kufungwa katika pakiti mbalimbali na kuuzwa kama bidhaa nyingine sokoni. Hivyo hii inaonyesha ni jinsi gani karanga lina uhitaji mkubwa sana katika biashara, na bado leo hata jana na hata kesho zao hili bado litaendelea kubaki sokoni likiwa na uhitaji mkubwa sana, kwa sababu matumizi yake ni matumizi yasiyoisha, kwani ni moja ya zao ambalo tunashauriwa tulitumie sana katika mifumo ya miili yetu ili kupata viinilishe muhimu vitakavyotusaidia kuponya magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya moyo, matatizo ya mafuta mwilini na kuimarisha seli za mwili. Zao hili ni zao lenye faida lukuki mno, hasa upande wa biashara, kwani ni zao ambalo linaweza kusafirishwa kwenda nje, lakini pia ni zao ambalo linaweza kufanyiwa biashara hata ndani ya nchi, ndani ya mkoa na hata ndani ya kijiji, na likaweza kutoka bila tatizo kabisa. Zao hili huchukua muda wa miezi 4 hadi 5 kuweza kuvunwa, hapo hulingana na vipindi vya hali ya hewa. Kama itakuwa nzuri sana, basi ndani ya miezi 4 tunaweza tukavuna zao letu, lakini kama itakuwa bado ni ya kusuasua, basi hadi ndani ya miezi 5 zao letu litakuwa tayari kabisa kwa kuweza kuvuna. Kwa hiyo hiyo ndiyo karanga. Tufahamu baadhi ya mikoa kwa hapa Tanzania ambayo inastahimili sana vizuri zao hili la karanga, ingawa tutataja baadhi ya mikoa, ila kuna sifa za vipindi vya joto, lakini pia na sifa za udongo tutazitaja. Basi utaweza kutambua kiurahisi ya kwamba sehemu yako kama inafaa, basi hii itakusaidia wewe kuweza kuandaa maandalizi mengine na kufanya kilimo hichi kama moja ya kilimo ambacho utatengenezea kipato. Lakini kwa mikoa ambayo inastahimili vizuri sana, hapa kuna Mbeya, kuna Songwe, kuna Mtwara, kuna Dodoma, kuna Morogoro, kuna Tanga, kuna Kilimanjaro, kuna Arusha, kuna Moshi, kuna Dodoma, hiyo tumeirudia samahani, kuna Mtwara. Hiyo ni baadhi ya mikoa tu ambayo zao hili hustahimili vizuri sana. Pia kwenye upande wa kuvuna tumesahau kutaja kiasi cha magunia ambayo unaweza ukavuna. Kikawaida inatakiwa uvune magunia 20 kwa hekari moja, lakini kama itatokea basi hali labda imekuwa mbaya, basi mwisho ni gunia 15, yani hizi ni gunia za kushuka. Kwa hiyo zikipitiliza zaidi ya hapo, ina maana utakuwa umekula hasara kubwa mno, ila kwa kawaida ni gunia 20 kwa hekari moja. Lakini pia upande wa masoko pamoja na mauzo ya karanga, hii itategemea na maeneo uliopo, lakini pia mfumuko wa bei umekaa vipi sokoni, kwa sababu nazo zina msimu. Kuna kipindi bei inakuwaga juu sana, unakuta debe linaenda hadi shilingi 40,000, hasa kwa baadhi ya mikoa ambayo upatikanaji wake unakuwa ni hadimu. Na hapa tunazungumzia ile misimu ambayo kilimo hichi unakuta hakijachukua raundi ya muda mrefu, basi inapokuwa adimu karanga hii inakuwa juu sana, bei yake huwa juu. Kwa hiyo hapo ndipo wakulima huwa wanapatiaga faida, ingawa bado zao hili lina faida kwa wewe ambaye utaamua kufanya karanga hizo kwa biashara, hasa kwa kufunga aidha katika pakiti na kuuza kwa bei ya rejareja, lakini pia kama utazisaga na kuwatengenezea watu kitu kinachoitwa kipome, yaani karanga iliyosagwa inawekwa kwenye pakiti kwa ajili ya kuuza kwa ajili ya matumizi ya mboga, sana sana kuchanganyishia kwenye mboga na vyakula vingine vya asili. Lakini pia unaweza ukafunga tu kwa ajili ya vitafuno vya kawaida, ama tunasema bites za kawaida, au kuna wale wataalamu wa kutengeneza kashata, basi unaweza ukatengenezea kashata. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo utakavyobuni karanga zako ziweze kutoka kwa mfumo upi, lakini zitoke zikiwa na faida ambayo we mwenyewe itakunufaisha. Lakini pia tukiangalia upande wa hali ya hewa, lakini pia na tabia ya nchi, jotoridi linatakiwa liwe kiasi cha jotoridi sentigredi 25 hadi sentigredi 35. Hii itakuwa imependeza, lakini ikiwa inazidi zaidi ya hapo au inapungua chini ya hapo sana, hii itaathiri sana zao letu kuweza kupunguza mavuno. Lakini pia kama mvua zitakuwa ni chini ya mililita 750, basi mazao yetu ni dhahiri ya kwamba yatakuwa yamepungua. Lakini kama itakuwa vizuri zaidi, zitaenda hadi mililita 1200, hii itakuwa imependeza na tutaweza kupata mazao ambayo yanakuwa yanatengeneza faida nzuri, ama tunasema tutavuna kwa wingi. Kwenye upande wa aina ya udongo, basi aina ya udongo inatakiwa iwe na pH kuanzia 5.5 hadi 7.5. Hii itakuwa nzuri zaidi na itakuwa inapendezesha zao hili liweze kustahimili vizuri mno. Lakini pia tufahamu mbolea, unaweza ukatumia mbolea gani? Mbolea zipo za madukani, lakini pia ziko samadi. Samadi ni nzuri sana kwa upande wa karanga, kwa sababu zao hili linahitaji utaalamu sana endapo utatumia mbolea za madukani, kwani hili zao hili halihitaji sana mbolea ambazo zinakuwa zinaongeza sana nitrojeni kwa wingi katika udongo. Kwa hiyo inahitaji mbolea ambazo zitakuwa na madini ya potassium, calcium, magnesium, madini ya chumvi, lakini pia isiwe ni mbolea ambayo ina kemikali nyingi mno, kwani itaweza kutupunguzia kiwango cha mazao yetu. Lakini ukipata ya samadi ama tunasema ya mifugo, hii ndo nzuri zaidi, yani hii ndiyo inayohitajika kwa wingi zaidi. Kasoro usiweke mbolea ya nguruwe, hii hapa ni hatarishi, kwani ikipata kuloa ama tunasema ikipata unyevunyevu ikiwa shambani, basi ni dhahiri ya kwamba itaendelea kula udongo, itakuwa inachimba, lakini pia haichelewi kuoza. Kwa hiyo inaweza ikaozesha tunasema mbegu zetu ambazo tunakuwa tumezipanda shambani, lakini pia ni rahisi sana kuunguza, inaunguza sana hii mbolea, hivyo huruhusiwi kuitumia kwa sababu hizo za kitafiti. Lakini pia upande wa shamba, basi upande hasa ule wa usafi, tutafanya usafi wa shamba letu kuhakikisha hamna magugu maji ama tunasema majani, lakini pia tutahakikisha tunaondoa visiki kama kuna makopo au makaratasi na nini, tutahakikisha tunavitoa vizuri. Na baada ya hapo shamba letu tunaliandaa kwa mfumo wa matuta. Hii itakuwa ndo nzuri zaidi kwa sababu kilimo cha karanga huwa hakihitaji mkusanyiko wa maji mengi sana, ingawa maji yanahitajika kwa wingi, lakini yasizidi sana sana. Yanahitajika kwa wingi hasa kipindi kile cha upandaji, lakini pia na baada ya hatua ya pili ya kupalizi, basi maji yatakuwa yanahitajika kwa kiasi kidogo sana. Sasa tukianzia pale kwenye palizi kwenda hadi kwenye kuvuna, ili tupate karanga ambayo iko chini, isiwe na maji mengi ama tunasema isiwe teta hadi wakati wa kuvuna. Kwa hiyo hii itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo utaandaa shamba lako kwa mfumo wa matuta ili kuhakikisha tunapata maji kiasi shambani, yasiwe yamezidi, yatatuharibia sana zao letu, na zao letu huwa linahitaji sana maji, lakini yasiwe yamezidi, tunasema ni maji ya wastani. Ndo maana kiwango cha chini kabisa kinaenda hadi mililita 750 na huku ikiwa juu sana ni 1200, tofauti na mazao mengine. Mazao mengine yanakubali hadi mililita 4000 na lakini kwa zao hili kidogo inatakiwa mvua zisiwe ni zile za kukeshesha sana, ama tunasema zisiwe ni zile za kuweza kutuamisha maji mengi sana shambani. Baada ya kuandaa shamba letu, hapa tufahamu kwamba mbegu zinatakiwa ziweje. Mbegu ziko za aina tofauti sana, na mbegu nzuri ni mbegu ile inayotoka India. Sasa ile inayotoka India ukipata, kuna mbegu zinaitwa majina haya hapa nayasoma. Kuna mbegu zinaitwa Kadiri, Kadiri 2, lakini pia kuna Kadiri 3, lakini pia kuna BG1, kuna BG2, kuna Kuba, kuna Gauji 1, kuna Gauji 10, kuna PG1, kuna T28, kuna T64, kuna Chandra, kuna Chitra, kuna Kaushal Parkash, inaitwa Parkash, lakini pia kuna Amba, alafu kuna ALR2, kuna ALR3, kuna TMV2, kuna TMV7 na mbegu nyingine nyingi sana, lakini hizi hapa ndo best ama tunasema ndo nzuri ambazo utaweza ukatumia sasa shambani. Lakini usije ukachukua, kuna aina fulani ya mbegu ambayo iko India, inakuwa kawaida karanga yake inakuwa imejikunja kunja sana, yani inakuwa na makunyanzi. Nayo ni aina ya karanga safi tu, lakini usije ukajisahau ukaweza kuoda hiyo kama utakuwa unachukua nje, kwani ile pale utaalamu wake bado hatujajua unafanyika vipi. Lakini pia sio mbaya kama ukiendelea kutumia za nyumbani zitakuwa nzuri bado, au hata ile ambayo umeshatoka kuing'oa shambani lakini pia ukapenda kuirudishia, lakini ukalima kwa mfumo huu bado itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini sasa kinachohitajika, hakikisha kutoka tuta hadi tuta umepima urefu wa sentimita 30 ama tunasema urefu wa rula ya kupigia mstari katika madaftari. Lakini pia hakikisha unaruka sentimita 25 hadi 20 kwa shimo hadi shimo ambalo utapandia karanga. Na kikawaida, ili kuhakikisha kwamba karanga zetu zitaota vizuri, basi mashimo yetu haya tunayafanya kwa mfumo huu. Hatupandi kwenye shimo moja moja, yaani eneo kuliko na shimo unahakikisha kwa pembeni kuna mashimo mengine mawili, yaani na maana tukijumlisha mashimo yanakuwa matatu. Kwa hiyo mashimo matatu ya kwanza utavuka tena sentimita 30 ambayo ni rula moja, utakuja tena utapanda mashimo mengine matatu. Kwa hiyo kila baada ya shimo ina maana kunakuwa na mashimo matatu matatu, na haya tunatengeneza kwa kutumia kajembe kadogo kabisa, wala usitumie majembe makubwa, kwani yale yatatuharibia matuta yetu, lakini pia yatasababisha kipimo cha tuta kiwe ni kidogo sana. Kwa hiyo tumia jembe lile dogo, ama unaweza ukatumia hata kigogo cha mti ambacho kina ncha kwa mbele, basi ukawa unachoma, unadumbukiza mbegu zako mbili, unafukia. Kwa hiyo kila shimo litakuwa linabeba mbegu mbili mbili. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mbegu zetu zinaota kwa usahihi zaidi. Baada ya muda wa wiki mbili tutaweza kuona matokeo mazuri kwamba mimea yetu imeshaanza kuonyesha dalili nzuri ya kuota. Lakini pia tukifunga mwezi, kama utakuwa unatumia mbolea za kizungu, basi unaweza ukaapply mbolea ya kukuzia basi ili mmea wetu ukue vizuri. Na baada ya kufunga mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, baada ya wiki mbili, basi tunajiandaa na palizi ya kwanza. Mwezi wa tatu, baada ya wiki tatu, napo tunakuja tena tunafanya palizi ya pili. Hii ni kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa shamba letu, lakini pia na mazao yetu. Na baada ya hapo mwezi wa nne hatutafanya palizi, bali itakuwa ni kipindi cha uchunguzi ya kwamba zao letu limeshaanza kukomaa. Kwa hiyo utaanza na maandalizi ya awali kuandaa kabisa sehemu ambazo utavunia, lakini pia ng'oa walau hata karanga moja ili kuhakikisha ya kwamba karanga hiyo itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuvunwa. Na moja ya dalili nzuri ya kwamba iko tayari kuvunwa ni kwamba utakuta gamba lake limekuwa gumu kiasi, yani sio gumu sana, lakini linakuwa na ugumu ugumu ambao sio ule wa kubonyea kabisa. Hapo unaweza ukavuna, lakini pia ni vizuri ukaipasua ganda hilo ukaangalia kwa ndani kama imepatikana karanga yenye kiwango kizuri. Na kama unataka kwa usahihi zaidi, ni vizuri ukaacha hadi ndani ya miezi 5. Hii ndo nzuri, utakuwa umevuna kitu ambacho una uhakika nacho moja kwa moja. Lakini kama unapenda kuzivuna mapema ili utumie kama chakula labda nyumbani, basi haina shida, miezi 4 wewe twende kazi, endelea kuvuna, endelea kula na familia, wala haina tatizo. Ila bado zitakuwa mbichi mbichi kiasi, ingawa kikawaida kwa ndani zinakuwaga mbichi, lakini nje ganda linatakiwa liwe gumu. Lakini pia kuna wale ambao wanasumbuliwa sana na wale wadudu ambao wanaitwa panya, wanakuwa wanafukua chini kwa chini. Wale unaweza ukawaua kwa kutumia mitego ya chakula chenye sumu Ambayo itakuwa ni rafiki sana kwa mimea iliyoko shambani, au kama unajua kabisa shamba lako huwa linakuwaga na hatari hiyo ya kuvamiwa na panya wale ambao wanafukua chini, basi ama tunasema fuko, basi unaweza ukadhibiti kwa kufukua mashimo yale ambao wanakuwa wamechimba, lakini pia unaweza ukamimina maji mengi yaingie mle ndani, kisha utamvizia kwa mlangoni akiwa anatoka. Basi kama una kajembe karungu, we mpe ya kichwa, ila kama ni muoga hapo itakuwa ishu kidogo, ila inabidi uwe jasiri ili ufanye kazi. Utampatia moja ya kichwa rungu hiyo, basi hapo utakuwa umedhibiti kabisa hawa panya. Na njia rahisi ni kuhakikisha tu ya kwamba kama uko karibu na vyanzo vya maji, ukiona tu mashimo au wameanza kufukua fukua, basi we chimba chimba kidogo, ukikutana na shimo weka maji ya kutosha mle ndani. Hata kama alikuwepo ndani mle lazima akimbie, kwa sababu wao na maji hawapatani. Lakini pia kama utatumia hizi sumu, tunasema zisiwe ni sumu ambazo ni hatarishi kwa mimea ambayo ipo shambani. Unaweza ukatumia, kuna sumu fulani vya panya maalum kabisa, ni special ile, imekaa kama chakula cha samaki, inakuwa na chenga chenga za aina fulani, zimekaa kama chakula cha samaki. Basi ile ni nzuri, kwani haihitaji uweke labda chakula au kitu kingine kama samaki na nini. Ile hata ukiwawekea yenyewe tu huwa wanakula ile yenyewe, imetengenezwa ni special, inakuwa inawavutia panya. Kwa hiyo watakavyokula ile basi watakufa kwa haraka. Lakini pia hakikisha basi kama utawekea sumu ya aina hiyo, hamna maji karibu ambayo wanaweza wakayanywa, kwa sababu sumu ile huwa inapoteza nguvu pindi panya atakavyokunywa maji, basi atakuwa amepona. Nikushukuru kwa muda wako, lakini pia kama kuna maswali mengine ama ushauri, basi tuandikie kwenye comment hapo. Kama utaomba namba ama nini, basi kwenye comment hapo chini tutaweza kukujibu bila shaka.